Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutoka Chongoleani mkoani Tanga. Kamati ya kudumu ya nishati na madini imeridhishwa na utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi eneo la Chongoleani jijini Tanga. Akizungumza wakati wa ziara ya kamati hiyo, mwenyekiti wa kamati David Mathayo amesema kuwa mradi huo utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa zaidi kiuchumi hapa nchini.
Sisi kama kamati tumefurahishwa sana na mwendelezo na maendeleo na hatua ambayo mradi huu umefikia. Wanakwenda vizuri kabisa. Mwaka jana tulikuwa hapa, ndio walikuwa wanafanya maandalizi ya majengo, maofisi, maeneo ya malazi, lakini naona wako mbele zaidi kwa sasa, na tunatoka eneo la ambapo wataweka gati kwa ajili ya kupakia mafuta. Pia tumekuta kuna mashine ziko pale zinatengeneza njia, zinatengeneza gati ambapo ndipo mahali ambapo meli zitakuwa zinatua ili kuchukua mafuta haya. Kwa ujumla niseme katika ziara hii tulivyoambatana na waheshimiwa wabunge hapa tumefurahishwa sana, na kwa kweli mradi huu tunafahamu kabisa kwamba huko duniani na hata baadhi ya watu wanaotoka East Africa wanakwenda huko kusema mradi huu ni mbaya kimazingira. Sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri tunasema huu mradi ni muhimu sana kwetu sisi Tanzania na uendelee, na hauna madhara yoyote katika siyo mazingira, sio vitu gani, hauna madhara. Hao wanaosema hivyo ama ni watu waliopewa hela waharibu mradi huu ili Tanzania tusifaidike, ama ni watu ambao hawatutakii mema, wanatuonea wivu sisi wa Tanzania kwa kupata mradi huu mkubwa. Huu mradi una manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Ni mradi ambao una manufaa makubwa sana kiuchumi. Ni mradi ambao ni miradi ambayo ni michache sana duniani. Ndio maana unakuta watu wanapita pita huko, lakini sisi wabunge na vile vile wa Tanzania kwa jumla tunasema mradi huu uendelee, mradi huu ni mzuri sana, mradi huu utatufaidisha sana sisi wa Tanzania kiuchumi. Wananchi hawa idadi ya watu ambao wamechukuliwa kutoka kwenye vijiji vya jirani hapa sio wengi sana kwa ajili ya kufanya kazi humu ndani. Tulikuwa tumetoa rai kwamba ingalau waongeze idadi ya watu, wapeleke training ili waweze kufaidika na mradi huu. Yani na Watanzania nao wanaoishi kando kando ya mradi huu na wao wafaidike na mradi huu mkubwa kuwekwa katika kijiji chao. Hilo ni swala muhimu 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 sana.
Tumeyachukua. Tutahakikisha miradi yote ya maendeleo ambayo inafadhiliwa kwa dhana hii ya corporate social responsibility inaelekezwa kwenye maeneo yenye tija. Lakini ni vizuri tu kutambua kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia imeendelea kutimiza majukumu yake katika mradi huu. Hadi tunavyozungumza takribani dola milioni 207 tumeshalipa katika kuchukua hisa zetu. Kati ya ile dola milioni 308 tumeshafanya. Tunavyozungumza sasa hivi mradi umeweza kuajiri Watanzania 4228 ambao ni asilimia 91 ya wafanyakazi wote katika mradi. Tunavyozungumza sasa hivi kuna makampuni na watoa huduma 146 wametoa huduma katika mradi na takriban wamepata bilioni za Kitanzania 355, na mnaweza kuona manufaa. Fidia lilikuwa ni swala kubwa zaidi. Serikali imetoa kupitia EACOP, imelipa fidia takriban ya shilingi bilioni 135 hadi tunavyozungumzia sasa hivi. Kwa hiyo kwa ujumla katika maeneo mbalimbali ambayo sisi kama Tanzania tulikuwa na jukumu la kufanya kama serikali, tumeendeleza majukumu yetu na tumeendelea kuyatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru na tutaenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi maelekezo ya kamati ya Bunge.